Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron siku ya jana Jumatatu, Septemba 22 mwaka 2025 alitangaza rasmi kuwa nchi yake inaitambua Palestina kama taifa huru katika mkutano wa Umoja wa Mataifa ulioandaliwa kwa ushirikiano kati ya Ufaransa na Saudi Arabia. Tangazo hilo lilifanyika mbele ya viongozi wa kimataifa waliokusanyika kwa lengo la kuendeleza suluhisho la mataifa mawili katika mgogoro kati ya Israel na Palestina. Katika mkutano huo, rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas alisisitiza kuwa serikali yake iko tayari kuiongoza Palestina huru katika maeneo yote ya Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza. Abbas alieleza dhamira yake ya mamlaka yake kufanya mageuzi makubwa ya kiutawala na kidemokrasia. Macron aliungwa mkono na viongozi wa mataifa kadhaa ya Ulaya ikiwa ni pamoja na Ubelgiji, Malta, San Marino na Andorra pia walitangaza kuitambua Palestina. Siku moja kabla ya mkutano huo, Uingereza, Australia, Canada na Ureno walitangaza uamuzi wao wa kutambua taifa la Palestina. Mkutano huo umeonyesha kuongezeka kwa uungwaji mkono wa kimataifa kwa suala la Palestina na hali ya upweke ya kidiplomasia inayolikumba taifa la Israel chini ya miaka 2 tangu shambulizi la Hamas la Oktoba 7 ambapo takriban watu zaidi ya watu 1,000 waliuawa na wengine zaidi ya 200 kutekwa nyara. Marekani na Israel pekee ndizo zilizogomea mkutano huo, na Marekani sasa ikiwa ni taifa kuu pekee linaloendelea kuiunga mkono Israel katika vita vinavyoendelea Gaza, ambavyo kwa mujibu wa takwimu ya Wizara ya Afya inayoongozwa na Hamas tayari vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 60,000, ingawa takwimu hizo hazitofautishi kati ya raia na wapiganaji. Marekani na Israel zinasema kuwa kuitambua Palestina kwenye kipindi hiki ni sawa na kuzawadia Hamas na kunaweza kudhoofisha juhudi za kuokoa mateka waliobaki na kumaliza vita. Hata hivyo, Macron alipinga vikali hoja hiyo katika hotuba yake ya ufunguzi, akisisitiza kuwa hatua hiyo ni muhimu kwa ajili ya kuleta amani ya kweli kati ya Waisrael na Wapalestina. Macron alitoa wito wa kuachiwa kwa haraka kwa mateka na kusitishwa mara moja kwa mapigano. Alisema kuwa kuvunja mzunguko wa vurugu kunaanza na kuitambua haki ya mwingine na kusisitiza kuwa sasa ndio wakati mwafaka wa kufanya hivyo. Rais huyo wa Ufaransa alikiri kuwa shambulizi la Hamas la Oktoba 7 ni jeraha la wazi kwa Israel na dhamiri ya dunia nzima, huku akisisitiza msimamo wa Ufaransa wa kulaani kwa nguvu tukio hilo. Aidha, aliongeza kuwa Ufaransa haitawasahau waathirika wa mashambulizi hayo na itaendelea kupambana dhidi ya chuki dhidi ya Wayahudi. Hata hivyo, pamoja na mafanikio ya kijeshi ya Israel dhidi ya Hamas, Macron alikosoa vikali namna operesheni hiyo inavyoendeshwa. Alisema hakuna kinachohalalisha vita inayoendelea Gaza. Hakuna. Aliweka wazi kuwa hali ya Gaza inapaswa kusitishwa mara moja. Aligusia mateso ya mateka akisema alikutana na familia za Evyatar David na Nimrod Cohen na kuwatia moyo, lakini pia alisisitiza kuwa maisha ya kila mtu ni muhimu, akitaja pia mazungumzo aliyoyafanya na raia wa Palestina walioumia kutokana na mashambulizi ya Israel alipokuwa kwenye mpaka wa Misri na Gaza mapema mwezi huu. Macron alisisitiza kuwa jamii ya kimataifa ina wajibu wa pamoja wa kutokuwepo kwa amani ya muda mrefu kati ya Israel na Palestina. Alionya kuwa hali hii inaweza kuwa mbaya zaidi endapo Israel itaamua kuwatimua Wapalestina kuelekea Misri, kuua mateka waliobaki na kuiteka rasmi Ukingo wa Magharibi. Alisema hatua hizo zinaweza kuhatarisha mikataba muhimu ya amani kama vile makubaliano ya Abraham kati ya Israel na mataifa ya Kiarabu na makubaliano ya Camp David kati ya Israel na Misri.